Ripoti ya kamati ya haki na sheria kuhusu hali katika jumba la Integrity ilieleza kwa kina namna makamishna Irene Keino na Mumo Matemu walivyoshindwa kuwajibikia majukumu yao.
They generally accused the chairperson of poor leadership style, leading to low staff morale, a lot of falsehoods circulating in the press about senior management, some of which may be originating from the commission.
Kulingana na kamati hiyo ya bunge, makamishna hao wawili wameshindwa kukabiliana na ufisadi na kujikaanga kwa mafuta yao kwa kujihusisha na kile walichoapa kupigana nalo.
The biggest problem running down this country is corruption. Even the insecurity that is runaway insecurity that we have has got its roots in corruption. And therefore, it is the responsibility of every member of this house and this nation to fight corruption.
The nominees lacked passion, initiative, and the drive to lead the fight against corruption in this country.
Hata hivyo, mjadala mkali ulishuhudiwa bungeni kuhusiana na marekebisho mawili ya kutaka swala la umiliki wa jumba la Integrity kujumuishwa katika mswada huo.
One of the matters adversely mentioned in this is about the building they are sitting in.
Honorable Speaker, the House can therefore not introduce a new matter that was not sought in the prayer of a petition to remove a member of a commission.
The amendment being proposed is actually relevant to this motion. It is relevant because already what we are canvassing is captured in the report. We are not importing any foreign information to the report.
Aidha, pendekezo la kulitaka jina la Wako Halakhe kujumuishwa miongoni mwa kamishna wanaotakiwa kujiondoa kwa muda liliangushwa na upande wa Jubilee.
Will this house stop to function under 95, 94 and 96 just because there is no legislation and the Constitution itself has expressly provided for that order?
It is not going to be possible to accept and approve and have these proposed amendments and then have a report to forward to the president.
These are the results. Electronically, the ayes have it. Amendment.
Mwishowe bunge iliamua kwa kauli moja kupitisha mswada kuwataka wawili hao kujiondoa kwa muda, hatua ambayo itaanza baada ya kuwasilishwa kwa uamuzi huo kwa Rais Uhuru Kenyatta baada ya siku 7. Rais anatarajiwa kubuni jopo kazi la kuwachunguza na hatima yao kujulikana. Leila Mohamed, QTV.
Thrust of the report we are discussing is that we